Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukaweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Haya tunayoyafanya tutaraji iwe ndiyo sababu yetu sisi kufaulu mbele ya Mola, na iwe ndiyo sababu ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa duniani manaman wa yaqadhatan, na iwe ndiyo sababu ya kuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Alfirdausul A'la. Ndugu zangu watukufu Waislamu, thaniyan ni kumshukuru ndugu yetu Ustadh Muhammad Awadh kutualika, na tulikuwa tuje mapema lakini kidogo usafiri ulitusumbua, lakini alhamdulillah tumeweza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam japokuwa ni kwa uchache. Na maneno ameyamaliza Sharifu wa Sayyid Muhdhar, na sisi hutangulia wao wakamaliza, si wao waanze, sisi ndiyo tumalize. Lakini kwa sababu alikuwa ana dharura ataondoka, basi ndiyo kuzungumza, lakini hakutokuwa na mengi kwa sababu lengo la yote ni kumwadhimisha Mtume. Nizungumze hadithi moja tu ndugu zangu, tuondoke nayo kwa siku ya leo. Hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Mama Safia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa yuwafanya i'tikafu msikitini, akaja mke wake Mama Safia kumtembelea Mtume Muhammad ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzungumza na mkewe Mama Safia, wakati yuondoka Mtume alitoka na yeye kumsindikiza. Walipotembea mbele kidogo, wakakutana na mabwana wawili na wao waja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowapita wale mabwana wawili mbele kidogo, Mtume alayhi salam aliwageukia akawaita wale mabwana akawaambia, innaha Safia, huyu mnayeniona natembea naye ni mke wangu Safia. Wale mabwana wakamuuliza Mtume, wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, twaweza sisi kukudhania vibaya? Twaweza sisi kufikiria vibaya juu yako kwamba labda watembea na mwanamke wa haramu? Mtume aliwaambia maneno maarufu, hadithi sote twaijua. Aliwaambia, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shaitani humtembea mwanadamu kama namna damu inavyotembea katika mishipa ya mwanadamu. Hadithi hii ndugu zangu ina mambo mengi, lakini mawili moja tupate na tushitoe tumeshiriki katika hadhara hii. Kipi kilichomfanya Mtume awaite wale mabwana awaambie innaha Safia? Ila Mtume alizungumza, aliwaambia inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujaribu kuwaondolea shaka wale vijana wasiondoke wakaketi mahali wakamzungumza Mtume vibaya. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya kwanza, Mtume ajaribu kuwaepusha wale vijana wasikae mahali wakamzungumza Mtume. Lakini pili, Mtume alichokuwa akikifanya alikuwa yuwajisafishia yeye jina kwa wale vijana, kwa sababu kusitoke sura kwamba Mtume huzurura zurura au hutembea na wanawake ambao si wakeze, na haiwezekani kwa Mtume kulifanya jambo kama hilo. Hili ndugu zangu latupeleka mahali pamoja, latufundishe ya kwamba mwanadamu katika jumla atakavyoishi ni lazima ajitahidi na mambo mawili. Ajitahidi kutoyafanya mambo yatakayomletea sifa mbaya, na ajitahidi kufanya mambo mazuri yatakayowafanya watu wamzungumze vizuri. Na ndiyo maana ya hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kuwaita kuambia innaha Safia.
Na huu ndio uslubi wa Qur'an. Ukisoma Qur'ani, ukiwasoma mitume wote waliotangulia, kama kuna mambo waliokuwa wakiyapigania, walikuwa wakipigania watu wasiwazungumze vibaya hayyan wa mayitan, na watu wawazungumze mazuri. Nabii Ibrahimu ndiyo mbio aliyokwenda nayo, na mitume wote ndiyo mbio waliokwenda nayo. Hata ukimsoma Mama Maryam, kumalizia mazungumzo, siku Mama Maryam alipobeba mimba, katika maneno wakati wazaa alikuwa akilalamika akisema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ulama wauliza ni kipi kilichomfanya Mama Maryam akalalamika? Ni kwa sababu alikuwa hajui akitoka kwa watu, watu watamuelewa vipi kwamba amebeba mimba na hana mume. Na hilo ndilo ambalo kwamba limetokea siku Mama Maryam alipotoka na Nabii Isa, watu walimwambia Nabii Isa, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Watu walianza kumkumbusha kwamba wazee wako historia yao ni nzuri, mbona wewe umefanya kitu kama hili? Kuonyesha ya kwamba mwanadamu ni historia na mwanadamu huzungumzwa, na kila mmoja ajaribu azungumzwe vizuri baada ya kuondoka kwake. Wadhikru lilinsani umrun thanin, mwanadamu akizungumzwa vizuri au vibaya baada ya kuondoka kwake, hayo ni maisha mengine tayari atakuwa yuaishi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni muombe radhi shekhe letu mwalimu wetu Sheikh Abdul Fattah kuzungumza mbele yake. Kwa hakika ni kufua.